Na ndugu yetu, ni magonjwa gani ambayo yanaweza yakapona endapo kama kuku wako utampa siki ambayo au vinegar ambayo imetengenezwa na tunda la apple? Ndugu yetu, kuna magonjwa zaidi ya matano ambayo kuku anaweza akapona kwa haraka sana endapo kama utampa hiyo ACV. Lakini hii itamsaidia yeye katika kupona kwa haraka wakati huo kama endapo kama utampa dawa nyingine. Kuna kipindi unaweza ukatoa dawa kwa kuku wako alafu unakuta hawezi kupona au anasumbua sana. Kwa mfano magonjwa kama ya mafua na magonjwa mengine ni masumbufu sana katika kupona kwa kuku. Kuku wako wanakuwa na changamoto hizo mara kwa mara. Utakachokifanya wewe ni kuchukua hii ACV na utaweka kwenye maji. Namna gani ya kuweza kutumia? Hili somo tulishatoa kwenye chaneli hii hii. Kama ufahamu namna gani ya kutumia hii ACV au hii vinegar ambayo imetengenezwa na Apple, basi ni kucomment hapo na sisi tutakutumia. Na moja ya ugonjwa ambao unaweza ukaponywa kwa kutumia hii tu, hii vinegar au
Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka Agalus TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na.
vinegar ya apple ni ugonjwa wa mafua. Mafua makali kwa kuku. Kuku anayeshambuliwa na mafua au kikohozi, basi ukimpa hii vinegar kwenye maji kidogo, basi ataweza kupona kwa haraka sana. Lakini vile upungufu wa vitamini kwa kuku, magonjwa yote ya macho mara nyingi sana huwa yanatokea, macho kuvimba, macho kutoa vitu vyeupe kwenye macho, matatizo yote ni matatizo ya upungufu wa vitamini. Ndugu yetu, asidi hii ina uwezo mkubwa sana katika kutibia matatizo kama hayo. Lakini matatizo ya kuhara kwa kuku, yani vile vile ni changamoto. Lakini hata kuhara damu, hii vile vile nayo ni changamoto kwa kuku, kwa sababu kuku anayehara mara nyingi huwa anakuwa na maambukizi ya bakteria kwenye mwili wake ambao wanasababisha matatizo ya kuhara. Changamoto za minyoo kwa kuku vile vile itatibika endapo kama kuku atapata asidi hii ambayo ni ACV au vinegar. Lakini vile vile ni inasaidia sana sana katika kuondoa wadudu kama vile utitiri na viroboto kwa kuku wako. Ukimpulizia basi hii ACV unaweka tu kwenye zile pampu ndogo, basi unapuliza kwenye mwili wa kuku na utaweza kuondoa tatizo hilo la utitiri na wadudu kwa kuku. Jitahidi ufuatilie masomo yetu namna gani ya kuweza kutumia hiyo vinegar ya tunda la apple, lakini namna gani ya kuweza kuandaa hiyo vinegar ya tunda la apple. Sasa tukutakie kila laheri. Kama una swali lolote ile kwenye kati ya hayo tuliosema, unaruhusiwa kucomment hapo na sisi tutakujibu kwa kukusaidia au kutumia hata hizo video ambazo zinaelekeza namna gani ya kuweza kuandaa, namna gani ya kuweza kutumia hiyo tunda au hiyo acid au hiyo vinegar ambayo imetokana na tunda la apple. Basi hadi wakati mwingine, kwaheri.